Miss you.
Eliza ni nani kwako?
Switch of love, switch ya mapenzi.
Umejua taarifa za Eliza?
Hujanijibu swali. Eliza ni nani kwako?
She's my ex. Alikuwa mtu wangu na mahusiano yetu yameshatokea mwaka jana.
Ex. Ex au ni mchumba wako? Nimeona pete yenu ya uchumba. Na sio hilo tu, hadi picha zenu nimeziona. Utaniambia nini? Eh? Utaniongopea nini mimi mpaka nikakuelewa?
Ndiyo, alikuwa mchumba wangu. Lakini kwa sasa sipo kwenye mahusiano naye. Natoka huu mwaka uanze, sina mahusiano naye kabisa. Na kama umeziona hizo picha, basi ni za kipindi kile tulivyokuwa mahusiano. Na hata hiyo pete pia.
Sasa kama ni hivyo, kwa nini ananiambia mimi ni mchepuko wako? Eh? Na yeye ni mkeo mtarajiwa. Hivi unajisikia unachokiongea wewe? Eh?
Ngoja nikwambie ilivyokuwa. Baba, umenipigia simu ghafla. Kuna nini?
Yaani afadhali umekuja. Ni kwamba nimepata kesi ya kuhujumu kampuni. Na hapa tunavyoongea hivi ni kwamba tayari polisi wako njiani wanakuja kunikamata. Sasa mimi kama mimi sina ujanja mwingine wa kulikwepa hilo. Hivyo wewe kama baba mkwe wangu mtarajiwa ndiye ninayekutegemea, naamini kwamba unaweza ukanisaidia namna ya kuepukana na kesi hii.
Hizo document ziko wapi? Baba, hii kesi ni kubwa. Hakuna njia ya kuikimbia. Kila kitu kinaonyesha wazi kuwa wewe ndio mhusika wa kupotea kwa pesa zote za kampuni. Na isitoshe, kodi na ushuru ulikuwa uzilipi.
Hilo nalielewa, lakini wewe ni mwanasheria, hebu tumia njia yoyote.
Baba, mimi sio mwanasheria hivyo. Siku zote napata haki na sio kitu kingine. Labda cha kushauri tu, ukiitwa mahakamani, kiri makosa yako yote. Na labda pengine atakupunguzia adhabu ya kufungwa miaka mingi gerezani.
Hivi kumbe huna akili eh? Nakuamini kabisa kwamba wewe ni msomi, lakini kumbe mpumbavu tu. Hivi ni jambo la kuniambia kabisa mimi baba mkwe wako mtarajiwa kwamba eti nikubali niende nikafungwe eh? Wakati wewe ni mwanasheria na unajua kabisa kwamba ni nini cha kufanya.
Nilisoma sheria ili kuwasaidia na kuwatetea wanyonge na sio kufumbia macho makosa kama ya kwako. I'm sorry.
Hivi nikiwa na wakubwa wenzangu natamba kabisa kwamba mwanangu ataolewa na msomi mwanasheria, kumbe mpumbavu tu, mtu asiye na akili. Sasa si afadhali tu angeolewa na mwindaji, angalau ningepata kitoweo cha wanyamapori, au hata akaolewa na mkulima, kipindi cha mavuno ningepata mahindi ya kuchoma. Mpumbavu mkubwa sana, hana akili.
Saidie baba yangu. Wewe ni mwanasheria na yule anakwenda kuwa baba mkwe wako.
Eliza, baba yako unajua fika ameibia kampuni. Tena sio pesa ndogo, ni mamilioni. Na ushahidi upo wazi na kila kitu kipo wazi. Na hata nikisema namtetea, hawezi kuepuka kifungo.
Fanya kitu basi mpenzi. Msaidie baba. Kumbuka sina mama wala ndugu yoyote tofauti na baba.
Najua baba yako ni muhimu sana kwako. Lakini kumbuka kuna sheria na baba yako amevunja hizo sheria.
Sawa. Sawa, umevunja sheria. Lakini wewe ni mwanasheria mkubwa. Tunaweza kuonga hata majaji ili kumsaidia baba yangu.
Siwezi kufanya hivyo mpenzi wangu. Mimi siku zote ni mtu wa haki na ninafuata haki. Na hata kama ningefanya baba yangu, ningefuata haki. Siwezi kufanya hicho nachokitaka.
Basi unipendi. Ungekuwa unanipenda ungemsaidia babangu kwa gharama yoyote ile.
Mahusiano yangu na haki ni vitu viwili tofauti. Na unajua fika na kupenda.
Hapana. Hapana, unipendi.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa kipenzi changu. Na huo ndio ulikuwa mwisho kabisa mahusiano yetu, nilivyokataa kumtetea baba yake.
Ulifanya vizuri kipenzi changu. Hakika unastahili kuwa mume wangu.
Vipenzi vyangu hao. Hamjambo?
Hatujambo dada Suzi. Shikamoo.
Marahaba. Fina. Fina. Mwenzetu huyu vipi leo? Mbona kisilani cha ghafla? Wakati nimetoka kuwaona mnacheka na kufurahi sasa hivi.
Sijui hata amepatwa na nini. Labda ni njaa tu. Vipi lakini umetokea nyumbani?
Hapana, nimetoka kumsindikiza rafiki yangu. Huko nyumbani nitakuja baadaye kidogo.
Basi sawa. Ngoja mimi nimuwahi Fina. Si unajua bado ni mgeni, asije akapotea.
Sawa, lakini msalimie kaka yako. Mbona Fina amebadilika ghafla? Kuna nini? Wakati sijamkwaza chochote.
Sasa kama ameshaachana toka mwaka jana, kwa nini ndo anajitokeza sasa na akidai kuwa wewe ni mchumba wake?
Hata Serea anataka nini kutoka kwangu? Ni zaidi ya miezi sasa. Na kwa nini aje sasa hivi wakati nimesha move on?
Daniel, naomba uendelee kuwa mkweli kwangu. Hata kama ikitokea ukitaka kurudiana naye, siwezi kulazimisha moyo wako. Lakini nakuomba tafadhali niweke wazi. Nachukia usaliti hapa duniani kuliko kitu chochote kile.
Kipenzi, my love, wewe ndio mwanamke pekee nikupendaye. Hata moyo wangu unajua, siwezi kusaliti mama yangu.
Na ukinisaliti je?
Nitie pingu moja kwa moja gerezani, nisitoke kabisa.
Na nitakutia pingu kweli.
Ni wewe tu mama.
Vipi, mbona unatembea haraka haraka? Huogopi kupotea njia?
Tayari nimeshaikalili njia.
Mbona umemfanyia vile Dada Suzi?
Nimemfanyia nini?
Hata hujampa salamu, tena umeondoka ukionyesha unamchukia. Una nini wewe? Mbona ulikuwa unampenda sana?
Ndiyo, nilikuwa nampenda sana, lakini kwa kitendo alichomfanyia kaka Abi nimejikuta tu namchukia.
Lakini Fina, wale ni watu wazima, watamaliza tofauti zao. Sisi wadogo inatakiwa tuwafate wao.
Ina maana wewe umependa kumuona Dada Suzi yuko na mtu mwingine? Huo ni usaliti.
Sawa, lakini hawakufanya chochote. Dada Suzi alionyesha dhahiri kumkataa Dr. Tashi.
Vipi kama alifanya vile kwa sababu tulikuwepo pale? Ni nani anajua nini kinaendelea wakiwa wawili tu?
Acha kujipa wasiwasi. Kakabi ni mtu mzima. Kama ameamua kumsamehe Dada Suzi, basi anamwamini.
Sitaki kakaangu aonewe.
Yaishe basi, tuondoke nyumbani, maana tuna homework za kutosha.
Vipi? Mbona niangalia kama hivyo?
Nakusaminisha. Hivi wewe ni nani vile?
Hunikumbuki? Nilikuja hapa juzi kati na baba yake Tony.
Tony, Tony, Tony. Tony ndo nani?
Ah, nimekumbuka. Nyie mnamjua kwa jina la Kingu.
Oh, kumbe ni wewe. Unajua hapa ofisini kwangu napokea watu wengi sana, na oro ni oro. Ofisi kama hii ukitaka ukumbukwe, basi lazima uache chochote kitu, yani kama kitambulisho.
Sijakuelewa unamaanisha nini?
Mbona unaonekana kama msomi, lakini kuelewa unakuwa mgumu. Usichoelewa ni kipi hapo? Kutoa chochote kitu ama kitambulisho?
Ah, mimi siko vizuri sana kwenye mambo ya mafumbo. Just go straight to the point.
Okay. I'm me, you are on the point. I'm straight for me. Hivi imagine mfano umefika hapa getini kwangu, nafungua geti kwiche, ukaanza tu ukatoa shilingi 5,000. Uoni kama hicho ni kitambulisho? Ina maana kesho au kesho kutwa ukija tena, najua kabisa mzee wa 5,000 huyo amekuja. Yaani nikikuona mpaka nywele zangu zitakuwa zinasisimka na moyo wangu utakuwa unatatarika kama bisi zikiwa katika moto. Ndio hivyo bwana, posho ndo kila kitu. Ukitaka ukumbukwe lazima na wewe ukumbushe.
Aha, kumbe unamaanisha hivyo. Ungesema tu, sio kupiga kona kona hivyo.
Haya ndo maneno sasa. Welcome my friend.
Ah, kuanzia leo ukiniona tu kumbuka ndo yule mzee wa misimbazi miwili.
Hatuchezi.
Atuleti timu.
Karibu sana tajiri, umepoa. Baba, ilo prova ka Snoop Dogg. Jamani, 20 ya faster faster. Sijui nikafanye kazi kwao huyu jamaa, maana inaonekana kwao mawe hapo kabisa. Yaani mipango yangu ya gorofa, anytime and everything, nakamilisha gorofa langu kwa wakati. Gorofa ninalo na ninatamba nalo. Oro ni oro, inabidi nichunguze huyu jamaa kinachomleta humu ndani, na nikishakijua tu nitakuwa kama mtukati kumwekea mambo sawa, ili mradi hizi posho za 20 20 nizidi kuzipata. Huyu ni tajiri, kuanzia leo mimi ni chawa wake. Umepoa baba, mapova.
Karibu.
Asante sana. Pia samahani, nimekuja bila appointment.
Usijali, jisikie tu upo nyumbani. Vipi, nikuletee kinywaji gani?
Ah, hapana. Mimi niko poa. Vipi? Hawa nimemkuta?
Yes, yuko chumbani. Naweza kukuitia?
Yeah, kama hautojali.
Sawa. Hawa, una mgeni wako.
Nani huyo?
Babake mdogo Kingu, Bilivu.
Ana shida gani? Kwa sababu sina miadi naye.
Jamani, kwani mtu kuja kukuona mpaka awe na appointment na wewe? Hapa ni nyumbani, sio ofisini.
Wewe ulivyonifokea juzi kisa kumkaribisha Tashi ndani, ulilikuza mwenyewe kama nimetenda dhambi kubwa mno. Alafu wewe leo unalichukulia simple tu kumkaribisha mtu ndani, eti kisa ana shida na mimi.
Hawa, Bilivu tofauti na Tashi. Tashi ni ex wangu, tena alinipa maumivu makali sana moyoni mwangu. Nawezaje kufurahi nikimuona machoni mwangu?
Wewe ni mnafiki Suzi. Nimeshajua mipango yako. Unachotaka mimi na Believe tutoke kimapenzi ili wewe uwe huru na Abi, si ndio? Sasa kwa taarifa yako, sitoki humu chumbani. Nenda kamwambia aondoke.
Una nini mdogo wangu? Mbona siku hizi umebadilika sana? Sio Hawa ninayemjua.
Nimebadilika? Wewe ulikuwa ukimwona Abi kama takataka. Mimi ni nani nisibadilike? Mlango huu hapo. Ukitoka naomba ufunge.
Nilijua lazima utakuja kipenzi changu. Karibu.